Imba hosana, mwimbieni hosana mfalme wa wafalme. Imba hosana, imba hosana, imba hosana kwa mfalme. Unipe mafuta katika taa yangu niendelee kuwaka. Nipe mafuta katika taa yangu naomba. Nipe mafuta katika taa yangu niendelee kuwaka, niendelee kuwaka mpaka asubuhi. Oh, imba hosana, imba hosana, mwimbieni hosana mfalme wa wafalme. Imba hosana, imba hosana, imba hosana kwa mfalme. Nipe mafuta, nipe mafuta katika taa yangu niendelee kuwaka. Nipe mafuta katika taa yangu naomba. Nipe mafuta katika taa yangu niendelee kuwaka, niendelee kuwaka mpaka asubuhi. Tumwimbie. Imba hosana, imba hosana, mwimbieni hosana mfalme wa wafalme. Imba hosana, imba hosana, imba hosana kwa mfalme. Tumpigie makofi. Mnayo furaha usiku wa leo. Bwana asifiwe. Amina. Nipe mafuta katika taa yangu naomba. Nipe mafuta katika taa yangu niendelee kuwaka. Imba hosana, imba hosana, mwimbieni hosana mfalme wa wafalme. Imba hosana, imba hosana, imba hosana kwa mfalme. Mara nyingine tena, imba hosana, imba hosana, mwimbieni Bwana mfalme wa wafalme. Imba hosana, imba hosana, imba hosana kwa mfalme. Utukufu. Mwaweza kuketi.
We welcome you.
Na wakaribisha katika jina la Bwana Yesu. Mnayo furaha kuwepo hapa? Bwana sifiwe. Ninayo furaha pia.
Boys, you can hear the devil still trying to get whatever it is that's around.
Wajua kuwepo hapa, shetani anaendelea yoyote yale kando yetu kurudisha mashambulizi.
I just keep punching him back.
Kwa hiyo imekuwa mbaya, nimekuwa
It's going to be worse than ever.
lakini
But I'm still singing Hosanna.
ningali ninaimba hosana kila mmoja wetu.
Started to call up and tell Brother William, it's like, you're just going to have to get up and sing tonight.
Ni kama vile ndugu Wem kusema tutaalika wengine kuimba, lazima nije hapa na kuimba.
Saying, nah, I ain't going to I got to get up and sing.
Hivi ninafurahia ushirika, ni ujumbe ulioje, unauhisi uwepo maalum na kumhisi Bwana ya kupendeza kweli kweli.
Did you enjoy communion? What a wonderful service Feel the special anointing that was there of the Lord. It was just so outstanding. It was just
Ya kupendeza kweli kweli.
talking about it at work all weekend from Brother Samuel and stuff, just what it was and what it meant to everybody.
Tumezungumzia kazi wiki nzima, ndugu Samuel na timu, kile ilichomaanisha kwa kila mmoja wetu. Ilikuwa tu ni siku maalum
It was truly a red letter day. The eyes of the bride and what it meant to us, and the opportunity to come together and doing that.
kwa sisi bibi harusi kuona fursa ya kuja pamoja kushiriki haya inapendeza. Bila shaka tumekuwa tukila kwenye hilo.
It's just wonderful. We've been feasting upon it. You know, as Brother Branham, he said the children of Israel, he said that that was a type of communion.
Ndugu Branham anasema kwamba wana wa Israeli walikuwa mfano wa ushirika.
He says what they had with the children of Israel when they came out.
Anasema walichokuwa nacho wana wa Israeli walipotoka ikiwa mfano, lakini kile sisi tulicho nacho, anasema ni tofauti.
He says, but the antitype of what we've got, he says, is different than that. This was the blood. He said then, he says they came out, and he says because of what they did, that type, he said for 40 years they were in the wilderness.
Hiki ndicho chenyewe. Anasema kwa sababu wa kile walichofanya wakati ule kwa miaka 400 waliokuwa jangwani hawakuwa na magonjwa, nguo zao hazikuchakaa kwa miaka 400.
They had no sickness, their clothes didn't wear out, nothing, no problems that they had for 40 years.
Anasema huo mfano, na ilikuwa kwa damu ya wanyama.
And he says that type then, he said that was the blood of animals. He said this is the blood of Jesus Christ.
Anasema hii ni damu ya Yesu Kristo.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
It truly shows us that the bride, we're still living under our means.
Hiyo inatuonyesha kwamba bibi harusi tutakuwa tungali tunaishi chini ya mahitaji. Hakika huyo bibi harusi kutambua wao ni nani na kulifanyia kazi, jinsi nabii anavyotueleza, naye Roho Mtakatifu akidumu kutuambia usiku baada ya usiku sisi ni nani.
That truly that bride recognizing who they are and putting into action the things that that prophet's been telling us. The Holy Spirit's telling us night after night after night who we are. And I do believe that the Lord's allowing us to recognize who that we are.
Nasi tunaamini Mungu anatujalia kutambua kweli sisi ni nani. Sisi ni wana na binti za Mungu, ule uzao wa kifalme wa Ibrahimu.
The sons and daughters of God, that royalty of Abraham. And it's to put this into action.
Na tulifanyapo hilo kazi, tunapoliamini hilo, tuombapo tuamini, tunayotaka yale tunayohitaji, haijalishi laonekanaje, hili ndilo.
And when after we believe it, when we pray, we believe it, or anything that we want or we have need of. It doesn't matter what it looks like. I mean, if that can do that, he said the blood of animals with the blood of his own son, what it is for us.
Kama wao walifanya hayo kwa damu ya wanyama, vipi damu ya mwanawe mwenyewe itakachotufanyia? Bwana asifiwe. Napenda
I love it. You notice how Brother Branham, he continued his love letter to us, if you notice, on communion, where he came back in the Tucson Tabernacle and he made reference again that he said that it had been 3 years, he said, since I've had any place.
Twapenda jinsi ndugu Branham anavyoendelea na barua yake ya mapenzi kwetu. Tazama katika ujumbe wa ushirika. Alirudi maskani ya Tucson tena katika marejeo yake kwamba ilikuwa ni miaka 3. Anasema aliweka pamoja. Anasema alikuwa amefurahishwa sana kufanya ibada ya ushirika katika eneo ulipopaswa kuwa.
And he was so excited about doing that communion service and being in a place where he could be. And he says that on there, he says, I think the Lord maybe let us wait this long.
Anaendelea kusema pia, anasema kwa hivyo tunamshukuru Bwana ametufanya tungoje hata wakati huu tunapoweza kulithamini.
He says, so we can appreciate it. Amen.
Amina.
When I heard him say that, I thought, you know what?
Napenda kumsikia akisema hilo. Wajua nini? Bwana Yesu, unapo mahali sasa, mimbara ambapo waweza kunena kila ibada.
Lord Jesus, you got a place now, a pulpit that you can speak every service. He says, now we're just looking for the rapture to take place.
Kwani sasa tunatazamia tu unyakuo kutokea.
Looking for that to happen. He says, and then that time will come, he says, when we will see the dead in Christ before our very eyes.
Anasema kabla ya hilo kuja kutukia kwamba tutaona wafu waliokufa katika Kristo watafufuka mbele ya macho yetu kabisa.
And when that happens, then we know without a shadow of a doubt, I made it.
Na hilo litokeapo tutajua basi bila shaka kabisa nimefaulu.
He said, what that must be like,
Ndivyo itakavyokuwa hasa, nasi tutawaona watakatifu mbele ya macho yetu kabisa.
risen from the dead with their very eyes.
Hakika wakati huo nena basi kuhusu imani ya kunyakuliwa.
Truly, I mean, you talk about rapture. I just can't
Anasema ndugu Branham anasema hilo linapotukia ni katika kufumba na kufumbua itakuwa.
Says, Brother Branham says, when that happens, he says, in a twinkling of an eye, what happened to me?
Kwangu mimi nataka kunyakuliwa, na nionapo hilo ghafla, lo, nimefaulu, nimeondoka.
To me, it would have to be when you see it, I have to be raptured. The minute I see it, instantly my mind will tell me I made it. I'm here, I'm gone. And
Na Bwana asema ili sisi tuwaone hao watakatifu, kuna jambo moja tunalopaswa kufanya: dumuni na neno. Hilo jambo pekee. Ndiyo anaenda kunena usiku wa leo. Hiyo ndiyo kambi ya Mungu. Anasema haijalishi ni nini, dumuni na hilo neno. Anasema tukiingia hapo katika kambi yake, anasema hayapimiki, hayapimiki, hayana kipimo yale ambayo watakatifu wa Mungu wanayoweza kufanya, yale wawezayo kutenda. Anasema nipe watu 10 walio na nia moja na kunia mamoja, lazima yatukie. Hebu na tuwe pamoja. Napenda hilo asemayo wana wa Israeli. Anasema wakati Musa walipotoka, walipoenda ule upande mwingine, angalia walichokuwa nacho: maisha yaliyothibitishwa, nabii aliyethibitishwa, ishara, maajabu na nguzo ya moto. Sisi tunacho kila kitu wao walichokuwa nacho, na hata na zaidi, zaidi ya yale waliokuwa nayo. Anasema kwamba ndugu Branham anasema kwamba wanafunzi walipokuwa katika ile dhoruba kali, anasema wote walikuwa wamerushwa rushwa na walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanaogopa kile kilichokuwa kikiendelea, nao wakawazia, mbona Yesu yuko pale? Alikuwa pamoja nao, wangeweza kumuona papo hapo. Anasema leo hii ni karibu sana kuliko hilo, karibu kuliko hilo, hapa hapa. Tutaona usiku wa leo sisi ni tai. Waona jinsi ndugu Branham alivyolileta hilo katika hiyo kanda kusema, hello Branham, wewe ni tai. Bila shaka yeye alikuwa tai. Sisi pia ni tai. Sisi ni tai, nasi tunamsikiliza Baba Tai. Je, mlilisoma hilo kwenye nukuu ya leo? Kama huna hakika, kalipitie. Imenifurahisha tu asubuhi ya leo kumsikia ndugu Branham akisema hilo. Anasema hivyo ndivyo Baba Tai anavyowazia makinda yake, ambao ni ninyi. Vipi hilo si linapendeza? Alitafuta kote kote, akapaza sauti, nao waliitikia. Hilo ndilo mimi niko aliyekuwako. Amina Baba. Mimi niko aliyeko. Amina Baba. Amina. Mimi niko atakayekuja. Amina Baba. Mimi niko yeye yule jana, leo na hata milele. Amina Baba. Mimi ningali mponyaji. Amina Baba. Ningali Roho Mtakatifu. Amina Baba. Ningali yeye yule jana, leo na hata milele. Amina Baba. Amina Baba Mungu. Wajua, kabla ya watu kujua sauti hii, jinsi Baba Mungu anavyotupazia sisi sauti kupitia sauti ya Eliya, basi sisi tunajua ni nani anayepaza sauti, ndipo tunajua ni nani. Kuna picha nyingine hapa, na hapo ndipo tunakuwa nati.
We do want to make a couple announcements and get this right on into service tonight.
Tunataka kutangaza mambo machache kabla ya ibada, ambapo tunataka kutangaza kwamba Jumapili, Bwana akipenda, tutakuwa na ibada moja tu Jumapili kwa sababu ya hiyo kanda.
I do want to announce that we are going on Sunday. We're only going to have one service on Sunday because of the length of the tape.
Tutacheza kanda iitwayo Kule Kuja na Yubile.
Is that we're going to try to play the Come Back in the Jubilee tapes, which I told you.
Mwajua nilivyowaambia, na najisikia kuongozwa na Bwana kucheza kanda ya Kuenda Nje ya Kambi usiku wa leo.
I really felt led on the Lord last week to play the tape going beyond the camp that we're playing tonight.
Kama nilivyosema, tutajaribu kuzicheza kanda zote ambazo ni za Yubile, kwa sababu tuliahirisha ibada sijui kwa nini, lakini kucheza kanda jinsi hiyo ya masaa 2 na dakika 10 ni kama tu kucheza kanda ya Jumapili, nayo ina urefu wa masaa 3.
I told you we're going to try to play all the messages is for the Jubilee. But because we canceled the service, there wasn't no way. And I just felt the tape, each one of the tapes are really long. They're 2 hours and 10 minutes. And I just didn't feel to hold you that long tonight. But I really felt in my heart to play this tape. And then Sunday, what I wanted to do is to play the tape, and it's almost 3 hours long.
Kwa hivyo tutacheza kanda moja tu Jumapili ili muweze kuifurahia na kuketi kitako, kuja pamoja na kumwabudu Bwana.
So if the Lord willing, we're just going to play the one tape on Sunday so we can just really enjoy it and relax and come together and worship the Lord. And so, excuse me, and then we'll cancel as The two services after that, the Wednesday night and then that Sunday.
Kwa hiyo samahani, kisha Airisha ibada mbili ya Jumatano usiku na Jumapili, kuairisha ya Jumatano kisha Alhamisi tarehe 1 itakuwa kama ibada ya mkesha, ila tutaanza saa 1.
And then we're going to come together, cancel that Wednesday night. Then it's Thursday the 31st. And that will be like a watch night service, but we're just going to start at 7 o'clock, and we're going to play the remainder of the next tape that will be for the Jubilee series that night.
Kisha tutacheza kanda ijayo ya ukumbusho wa mfululizo wa Yubile usiku huo.
And so we're not going to keep you late.
Kwa hiyo hatutaki kuwachelewesha, itakuwa kama saa 4 ama 5 mahali fulani kama hapo.
We should be out by maybe 10, 11 o'clock or something like that. I was talking with Brother Samuel.
Nitaongea na ndugu Samuel, naona itakuwa vyema, kwani tutakuwa na mwaka mpya kupata mahali, nasi tunataka kuwa na ushirika, kuepuka mambo hayo huko nje, watu waliolewa na kila kitu, bali tutakuwa wenyewe tu.
I think it'd be best is if we have that, because it's New Year's, is to have it at the youth center. We'll have more people, and then also, too, is afterwards, because a lot of you probably want to stay around and don't have work tomorrow in the fellowship.
Kwa hiyo atakuwa hapa na kila mmoja anaweza kuwa sehemu ya eneo hili, nasi ni wakati wa sisi kuja pamoja.
Standing out on the roads here or anything else, and people and the drunks and everything else, we're there, we're by ourselves. It's a little bit easier, and then the people, everybody can come in, and they're not in another part of the building, and it just gets time to be kind of together.
Kwa hiyo Bwana ameona tuwe na mahali papya kuketi saa 5:30.
So if the Lord willing, we'll have it at the youth center at 7:30.
Asante Bwana kwa kutupa jambo hili.
Thank the Lord He's provided a place to be.
Na kama Bwana akipenda, Jumapili tarehe 3, nasi hatujui ikiwa ndivyo hivi.
Then, if the Lord willing, on Sunday the 3rd, and I told you that we might be doing it, which is, let me
Nasema kuwa ni mashemasi na wadhamini wameifanya kazi nzuri hapa.
insert here that didn't the trustees and the deacons do an awesome job? They really did. It was outstanding.
Kazi nzuri kweli kweli.
I think 1,100 people or something like that take a communion in less than 2 hours.
Watu wengine ilikuwa kama masaa 2 ushirika na somo kila mmoja wao.
Everybody took communion and foot washing and foot washing.
Kama ndugu George alikuwa akisema hakukuwa na mahali baada ya kuosha tu miguu yangu.
Wow. 34 minutes, I think that it was, and everybody was in and out. I come there, Brother George, he called me over and he said he had a seat, and I sat down. He was trying to find somebody to sit down, and he couldn't find nobody. I said, just wash my feet, George.
Wajua, ni kama nilivyoongea na mashemasi kuona jinsi watu walivyokuwa wamejiandaa kule kuwa tayari, na unapokuja ukiwa tayari, Mungu anakufanyia kitu fulani.
But it was special. It was such a special, special time. And I was talking with the deacons and with our brothers that is to see that you all came prepared. And that's the difference. You were ready.
Jinsi unavyokuja kuketi kama lisaa hivi na kuja mezani hapo na kuutwaa, naye anajua yupo kwa ajili yako, maana umekuja umejiandaa kwa ajili yake.
And when you come ready and prepared, God does something then. And the sincerity that you came up with, even sitting for like an hour, an hour and a half to come up to that table and to take it, that you knew what you were coming there for, you were prepared for what you were coming for. And it was such a blessing, such an anointing to watch you all come and to take the communion.
Uwepo ulioje, baraka ilioje kuona nyote mkija kula ushirika.
Really, it's just a really a blessing from the Lord.
Ni baraka, baraka kweli kutoka kwa Bwana.
But the brothers did flawless in trying to do that.
Lakini wandugu walivyofanya, na nataka kuwashangaza kuhusu huo ushirika, ni kwamba ndugu Branham ni kwamba
And you seen how the end, I wanted to surprise you on that, that happened at communion, is Brother Branham, is that he doesn't complete that service, is in Tucson for the Jubilee.
hakuimaliza ibada. Ni huko Tucson kwenye Yubile, nasi tulimtaka ndugu Branham kutuhudumia ushirika, naye huyu hapa ndugu Branham akituhudumia ibada ya ushirika.
And I really wanted Brother Branham to do the communion. I mean, we have Brother Branham give communion.
Lo, Bwana asifiwe.
But to be able to play that section of another tape, put it in there, and he reads the scripture and do everything.
Kuweza kucheza hiyo sehemu ya kanda hiyo, kuiweka humo na maandiko, kufanya kila kitu jinsi hiyo, na huo mlango wakati ikiweza kufanya hizo kelele zote.
And I looked over and went and play, and that, and made that noise and stuff, and went and play. And I looked over the brothers to see, what's happening, what's kind of going on.
Nami nikaangalia walipo wa ndugu, ni nini kimetukia, kipi kinaendelea.
And Brother Mike went into the back room there to find out what was happening and stuff.
Ndugu Mike akaenda kule chumba cha nyuma kuangalia nini kilikuwa kimetukia, naye akarudi.
And he came out and he goes, and I was like,
Alikuwa hatarajii hilo.
I wasn't quite prepared for that. Oh, no, okay, I'm going to get my Bible and have to read, and I'll just have to do it.
Jinsi alivyokuja, nikaitwaa Biblia yangu kuisoma, sina budi kulifanya.
And I thought, no, wait a minute.
Nikawaza, lo, ngoja kidogo.
We wanted Brother Branham to do this service tonight.
Tulimtaka ndugu Branham kutuhudumia ibada hii usiku, naye anaenda kutuhudumia usiku wa leo.
He's going to do this service tonight. It seemed like 10 minutes, but it's about 30 seconds, and he turned around and went, it's good.
Inaonekana kama dakika 10, lakini ni kama sekunde 30 kugeuza hivi, haifai.
But it was wonderful to hear him just to read the scripture and call up and to pray over the bread and pray over the wine, and just awesome.
Tulisikia ilikuwa ni jambo moja kusoma maandiko, kuombea mkate na divai lilikuwa jambo zuri kweli.
And something that we haven't told to the church, but when we first started in knowing that we were going to do the communion, is that we wanted to do it in November.
Jambo moja ambalo hatukuliambia kanisa ilikuwa kwamba tufanye ushirika, ilikuwa tufanye mwezi wa 11. Ikabidi kusubiri hadi mwezi wa 12 ambapo ndugu Branham alipofanya ushirika wa mwisho ili tuweze kufanya ushirika pamoja.
Thought we'd get a communion service in, and then when we made a decision and told you, let's wait until December the 13th when Brother Branham, the last communion, let this be our first communion together. So in doing that is I got a hold of our brother Adam Evans, and I asked him about making the wine for the tabernacle.
Na kwa kufanya hivyo tulipata ombi kutoka kwa ndugu Adam Evans, tukamwomba aandae divai kwa ajili ya maskani.
And I told him I'd like to, I think we should make our own wine.
Na nikamwambia tunahitaji kutengeneza divai yetu kama jinsi ndugu Branham alivyosema, msipopata divai muandae.
I know what Brother Branham says. If you don't have wine and you don't have someplace to get it, you can get Mogen David wine and you can use it as kosher wine.
Twaweza kutumia divai ya David, waweza kutumia divai yake ya kosha, kuona ikiwa twaweza kufanya hilo.
And I really didn't want to do that. And I talked to the trustee brothers, and they said, well, the tabernacle's got some wine, and we've probably got a gallon, a gallon and a half or something like that.
Nikauliza ndugu wadhamini, wakasema lo, maskani ina kiasi cha divai, tuna kama kadumu na nusu, kitu kama hicho.
And our brother David Erickson from his church, that they had some wine, and Brother, I think David Phillips did too, that he said that they had some wine.
Ndugu David Erickson, yeye na kanisa lao walikuwa na kiasi cha divai. Ndugu Phillips wao pia walikuwa na kiasi cha divai.
It's like, we figured out how much, and it's like, well, great, we've got enough wine to at least mix it all together, and we'll have communion service.
Tukawaza tunapata divai ya kutosha ambayo tukichanganya pamoja, mbona tunayo ya kutosha kwa ajili ya ibada ya ushirika.
It'll be great. We've got enough of that.
Ikawa sawa vizuri, tutaona hilo.
And so as I told Brother Adam, let's get started, and, let's start so we have our own wine for the next time we have communion, we have our own wine.
Nikamwambia ndugu Aaron, hebu tuanze ili kwamba wakati mwingine tutakaokuwa na ushirika tuwe na divai yetu wenyewe.
So I told him to come down here to the tabernacle, get this wine, get it, and count it all out and see how much we got.
Nikajaribu kuja maskanini hapa kuchukua hiyo divai, kuchanganya, kukusanya yote, kuona tutapata kiasi gani.
And so when he went down in the process of making the wine, he gets the wine from down here.
Naye akaanza kuandaa, kisha akakuta kwamba divai yote hii ilikuwa imeharibika.
All of it was bad. It turned bad. It had mold or it had bacteria.
Iliharibika, ilikuwa na nini hii? Ilikuwa na wadudu, wajua, imeambukizwa tu, imekuwa haifai.
Yeah, it had bacteria in it. Had different, it already just contaminated it, and it turned bad. And so then he got the wine from our other brothers and stuff too, and he opened that up and got it, and it had vinegar.
Tukaangalia pia kutoka kwa wandugu wengine, nayo ilikuwa imegeuka kuwa vinega, imegeuka kuwa vinega vibaya kweli.
It had turned to vinegar. They're bad. Well, the process of making this wine, we had to buy grapes someplace, organic grapes, I think he got this time, and to make it.
Vema, hatua za kuandaa divai hii yatakiwa tununue zabibu zisizo na kemikali mahali fulani na kadhalika.
And eventually what we'd like to do, hopefully we don't have to do this, it'd be great to raise your own grapes.
Hivyo tusingefanya hivi, ingetubidi kulima zabibu zetu wenyewe basi.
Yeah. Just your own self, make your own wine. And so anyway, it's supposed to take weeks and weeks for this to happen.
Na hata hivyo ilichukua wiki na wiki kadha hadi kufikia hapa.
He told me, he goes, Brother Joseph, I don't know what happened, but he goes, it's ready.
Akasema, na sijui jinsi ilivyotukia tu, naye akaniambia ile ya kwetu iko tayari.
He says, well, do you want to use that? And I said, well, yeah, for sure.
Akauliza, mnataka kuitumia hiyo? Nikasema ndiyo. Akasema naamini tutakuwa na ya kutosha, wajua.
Let's use it. And he says, well, I think that we're going to have enough. And I says, well, great.
Kwa hiyo nikawaonyesha mashemasi na wadhamini kuwa yabidi
And so he gets the wine, and I show the brothers, the trustees and the deacons. I said, this other wine we're just going to have to throw out. I said, it's all went bad.
tutupe hii nyingine, maana ziliharibika.
And so we're sitting back there, and it's like, thank the Lord we got it.
Kwa hiyo kasema Bwana asifiwe. Hatimaye dakika ya mwisho tumepata, tumeandaa vikombe na kila kitu kama siku mbili hivi.
In the last minute, we'd ordered all the cups and everything in, trying to get everything in. And it come 2 days, I think, ahead of time.
Kasema yabidi
It's like, oh, my goodness. And trying to get everything together. And there's another thing is, sorry,
samahani, ni kwamba dada Maria
is that Sister Valerie, I told her, I said, you need to start making you got to make the bread. And I said, we better make some sample bread and stuff too.
kasema yabidi tuandae mkate, baadhi ya kuonyesha mfano, maana kasema
She goes, well, how come that they use white bread?
inakuwaje wao walitumia mkate mweupe?
It's like, well, what we always use. And he goes, well, they wouldn't have had white bleached bread.
Ikawa kama daima tunatumia.
They would have had whole wheat back then.
Akaendelea, wajua vema, hawakuwa na ngano nyeupe, walikuwa na ngano ya rangi ya manjano.
Get that?
Umepata hilo?
So you had whole wheat.
Basi divai zote.
I don't know what the reaction of the people are going to be when they look down and see brown bread instead of white bread, and it's like, but it's scripture.
Basi ikawa watu wanapoangalia chini wanaona mkate wa kahawia na mkate mweupe, wajua tu ni maandiko.
So thank the Lord for that. So we're back there and we're getting ready to go to communion Sunday in the afternoon, and it just hit me, and it's like, this is all new wine.
Kurudi tukawa tayari kwa ushirika. Kabla ya ushirika ikanijia kuwazia hii ni divai mpya, zile divai mbaya zimepita, hii ni divai mpya.
All the old wine's bad. This is all new wine we're drinking. I think it means something.
Naamini linamaanisha jambo fulani.
Praise the Lord. Let us all stand to our feet to go to prayer, bow our heads.
Amina. Hebu sote tusimame, enyi kanisa, kabla ya maombi, tuinamishe vichwa vyetu, tumshukuru Bwana kwa mara nyingine tena kwa neema na rehema zake kwetu,
Thank the Lord once again for his grace, his mercy, and his great love to us, for this opportunity to be here to worship and to hear his word and just to fellowship with one another, and thank him for all the things he's been doing for us.
kwa fursa hii iliyoje kuwepo hapa kumwabudu na kulisikia neno lake, kuwa na ushirika mmoja kwa mwingine. Asante, asante kwa yote uliotutendea Bwana. Tumekuwa tukizungumzia wakati mkuu tuliokuwa nao kuizunguka meza yako Bwana,
We sit here and talk about the wonderful time we have together to fellowship around the table of the Lord. Just a reflection of what it's going to be like on the other side.
uakisi tu wa kile kitakachokuwa upande wa pili.
Oh, how wonderful it's going to be that wonderful day when he comes and wipes the tears from our eyes.
Lo, litakuwa utukufu jinsi gani siku hiyo ya ajabu atakapokuja kutufuta machozi machoni mwetu.
And we won't have to worry about taking prayer requests.
Hatutahofia hizi haja za maombi tena, hatutahofia magonjwa na mambo haya yote tulionayo, yote yatakwisha.
We won't have to worry about sicknesses and all the things that stresses and the problems that we have. It'll all be over. And he's away preparing that place right now for us.
Naye yuko huko kuandaa mahali hapo sasa hivi. Anakuja, anakuja, tuko mlangoni.
It's coming. It's close to coming. It's at the door. We believe it with all our heart.
Tunaamini jambo hilo kwa mioyo yetu yote, liko papa hapa.
It's right here. Like he said, it could be tonight.
Kama alivyosema, yaweza kuwa usiku wa leo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Love you. And we're going to take just this time to tell you how much that we do and appreciate you.
Tunakupenda tu, tunataka kuchukua tu wakati huu kuonyesha jinsi gani tunakupenda Bwana.
Thank you, Lord.
Tunakuthamini Bwana. Asante kwa yote ufanyayo kwa ajili yetu.
Thank you for this opportunity to be together in this church, Lord.
Asante kwa sisi kukusanyika pamoja katika kanisa hili.
What a special place it is.
Ni nafasi iliyoje! Ulisema ilikuwa ndiyo sehemu iliyo kuu kuliko yoyote iliyepo.
He said it is the most spiritual place there was. And it's the people. It's you, because you stayed in the Word.
Alisema hivyo ni watu wake, ni ninyi mnaodumu katika neno.
And if we stay in the Word, then we're in God's camp.
Tunasimama katika neno, basi tuko katika kambi ya Mungu.
He says if you're in God's camp, he says it's unlimited what God can do.
Basi ukiwa katika kambi ya Mungu, anasema hayapimiki yale awezayo kutenda. Ninyi ni wana na binti za Mungu mkinena neno la Mungu.
Sons and daughters of God speaking the Word of God that we are.
Ndivyo tulivyo, miungu wadogo.
Amateur little gods. He chose man.
Yeye alichagua mwanadamu, angechagua chochote, bali
He could have chosen anything, but he chose you. You before the foundation of the world.
alikuchagua wewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Don't let Satan ever take that from you.
Usiache kamwe shetani atwae hilo kutoka kwako. Lizame ndani yako kuwa mimi ni uzao wa kifalme wa Ibrahimu, mimi ni mwana wa Mungu, nimekusudiwa kimbele kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Get that bubbling up inside of it. I'm a royal seed of Abraham. I'm a son of God. I was predestinated before the foundation of the world. And Satan, you can't take that from me.
Nawe shetani huwezi kuitoa hilo kwangu, ni yangu mimi, ni mimi.
Mine. He died on Calvary for me.
Asante Bwana kwa jambo hilo, nasi tunaliona na kuliota.
Me. Praise the Lord. We love you and thank you, Lord Jesus, for that. And that we see it and we claim it. We go up and down and back and forth, but he knows we're just humans and that we fail and we make it, but he's still there.
Ukishindwa na kuanguka, bali ungalipo Mungu angali yu pamoja nasi.
The blood is still there for us.
Tumefunikwa na ile damu. Yaweza kuwa tone mbili, bali anaangalia ile arabuni ya zile tone.
Atones for us. The power of that blood. The prophet said, if I had two drops of it, but I'm looking at the purchase of the drops.
Wewe ndiyo ile arabuni ya gharama ya ile damu.
How wonderful.
Ni upendo mkuu vipi!
You are the purchase
Hebu tuliwazie mioyoni mwetu sasa yale tutakayomwomba usiku huu,
So let's think in our hearts now. It's what we want to ask him for tonight. And not only for yourself, think for somebody else.
na si kwa ajili yako, bali kwa ajili ya mtu mwingine.
Brother Branham says when you start praying for somebody else, that's when healing comes to you.
Ndugu Branham anasema unapoanza kumwombea mtu mwingine, hapo ndipo ajapo kwa ajili yako kwanza.
There's a lot of needy people out there that need.
Kuna watu wengi wahitaji nje huko,
They need a touch from the Lord.
wanahitaji kuguswa na Bwana.
It might be salvation. It might be anything.
Yaweza kuwa wokovu ama lolote.
We got loved ones.
Tunao wapendwa, tunao watu, familia, marafiki.
We got people, family, friends. But Lord, you're more than able.
Lo, Bwana u zaidi ya mshindi.
And Father is here to hear him.
Na Baba anapoyasikia anasema hawezi kuyapuuza.
He says he could not ignore it. So he's here. If you could open up your eyes and see right now, you see him standing right He's here.
Kwa hiyo yeye yuko hapa. Fungua macho yako na uone sasa hivi. Utamwona amesimama papa hapa. Yuko hapa.
He's here. And he's here to meet your needs.
Yuko hapa kukutana na haja zako.
So as you have him on your heart, just raise your hand up to him and say, Lord, you know what my need is.
Hivyo uwapo na haja, mwinulie yeye mkono useme, Bwana, wajua haja yangu ni ipi?
You meet my need, Lord. You know my request, Lord Jesus.
Wajua ninachohitaji Bwana. Wajua haja yangu Bwana Yesu.
Father, I believe with all my heart you're going to grant it.
Baba, naamini kwa moyo wangu wote kuwa utaenda kuyajibu.
I'm driving down that stake a little bit further tonight, Lord.
Naomba mimi ni jiwe dogo, wewe ndiwe ule mwamba.
My rock holds, and you are the rock. And my anchor's hooked to you.
Basi hebu tuimbe wimbo wetu, nyosha mkono umshike Bwana wakati akipita.
You are the rock. So let's just sing our song, Reach Out and Touch the Lord as He passes by.
Nyosha mkono umshike Bwana wakati akipita. Utakuta yeye yuko bize sana kusikia kilio cha moyo wako. Yeye sasa anapita wakati una